Somo la leo linasema siri ya ushindi. Jamani, mbona mnakaa kinyonge kinyonge? Nimesemaje? Wa nani? Siri ya ushindi wa Daudi. Sema siri ya ushindi wa Mwemezi. Ah, kumbe mmejua. Nifikiri mtasema Daudi au Mwemezi. Sema siri ya ushindi wangu. Unajua, tunapozungumzia ushindi, si kwa kupigana vita, sio kwa kushinda vita, bali jinsi unavyoweza kuyatawala maisha yako, kumiliki vile ambavyo Mungu ameviahidi kwako, kuwa na sauti katika jamii. Kuna watu wengine hata hawasikikagi hapa, hawajulikani kabisa, lakini tafuta kujulikana kwa gharama yoyote. Kama si tunajulikana na Mungu, na watu pia wanatakiwa wakujue. Huwezi kujulikana na Mungu peke yake, na watu lazima wakujue. Anasema tutapata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa hiyo kuna Mungu na pia kuna wanadamu pia. Sasa leo tutazungumzia siri ya ushindi wa mtu. Tunataka tumsome Daudi alipoona wana wa Israeli wamekusanyika, na upande wa pili kuna maadui Wafilisti wamekusanyika wakiwa na jemadari mkuu wao Goliati. Wana wa Israeli walikuwa wanalia, wanatetemeka. Yale majitu yamevaa mabamba ya chuma, yana mikuki mizito, majitu marefu yanatisha. Wana wa Israeli wakiwa upande wa pili wanatetemeka, wanalia. Kuna watu ambao likitokea tatizo watataka kuzungumza kuambia watu. Yaani kila mahali akipita atazungumzia matatizo yake, atazungumzia kushindwa, atazungumzia majaribu alionayo, atazungumzia uhitaji wa fedha alionao, atazungumzia madeni anayodai. Unaona, mimi ningekuwa nimefanya hivi, lakini fulani hajanilipa na hivi na hivi. Mtu wa namna hiyo kushinda sio rahisi. Inatakiwa kunapotokea tatizo kwenye maisha yako au mambo yanayotisha, usione tatizo, usione mambo yanayotisha, ione fursa katika matatizo yanayoinuka. Kupitia matatizo kwenye maisha ya mtu ndiko mtu mwenye kuona anapoona fursa. Matatizo yanazaa neema ya Mungu, na bila tatizo huwezi kupata kile unachokitafuta. Hamjanielewa bado? Tatizo likitokea kwenye maisha yako ndio siri ya ushindi inapotokea. Hauwezi kushinda au kuitwa mshindi bila tatizo kuinuka. Matatizo yanapoinuka ukaona fursa, ndipo Mungu anapoingilia ili ajitukuze au ajitwalie utukufu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa uchache, baadaye nitaenda mbele kidogo. Wakati huo Wafilisti walijikusanya Walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efesi Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika, wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wamejikusanya kwenye mji, na wana wa Israeli wakiwa na jemedari wao Mfalme Sauli, wakapanga vita ambavyo hawawezi kuvipigana. Na Wafilisti nao kwa sababu walikuwa na majitu ya kutisha jeshini, wakapanga vita ambavyo hawakuweza kuvishinda. Kila mtu alileta jeshi lake. Upande wa pili una jeshi lake na upande wa Israeli una jeshi lake. Nataka nikwambie kitu. Maandalizi makubwa ya mipango ulionayo hayawezi kuzaa kile unachokitarajia. Narudia. Kuna watu wengi wanafanya vitu kwa mipango mingi, maandalizi makubwa, lakini hawawezi kufanikiwa kwenye mipango yao. Mpaka Mungu aingilie kati juu ya mipango yako unayotaka kufanya ufanikiwe. Anasema si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nataka nikwambie, Mungu haokoi kwa upanga wala kwa mkuki. Mungu haangalii watu walivyojipanga. Mungu haangalii fedha. Ni kweli tunazitafuta tuwe nazo tumalizie, lakini vitu vingi havifanyiki kwa sababu tuna fedha. Vinafanyika kwa sababu Mungu anataka vifanyike. Ili usije ukasema nilikuwa na fedha nyingi ndio maana nimefanya. Ninyi wenyewe ni mashahidi juu ya jengo hili tulilolijenga. Hatukuwa na fuko la fedha. Tulikuwa nazo? Tulikuwa nazo, nauliza, tulikuwa nazo? Ni watu ambao waliguswa wakaacha kufanya vitu vyao vya msingi, kujenga nyumba zao, wakatoa sadaka zao, jengo likajengwa. Na tulikuwa na nia ya kukamilisha kile tunachotaka ili Mungu ajitwalie utukufu. Leo jengo hili kila mtu anayekuja hapa anaenda kusimulia kule. Jamani, ile kanisa kubwa, sijui walikuwa na mabilioni mangapi. Hatukuwa nazo, tulikuwa na Mungu. Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi. Kwa mipango mikubwa ya maandalizi ya vita haimfanyi kushinda vita kwa sababu ya masilaha ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukawa na mipango mingi, mbinu, mikakati mingi, pita hapa pita pale, lakini ikafeli. Lazima atokee mtu mmoja anayeona fursa kwenye tatizo lililoko mbele yenu. Vita hiyo mahali fulani Yesu anasema vita sio vyenu bali ni vya Bwana. Kwa nini Mungu aseme vita sio vya kwenu bali ni vya kwake? Kwa nini? Siri ya ushindi iko katika kujua anayepigana vita sio mimi, ni nani? Anayepigana vita ni nani? Ni Bwana, sio mimi, sio sisi. Anayekamilisha mipango sio sisi, ni Bwana. Anayejenga nyumba sio sisi, ni Bwana. Anayeulinda mji sio sisi, anayeulinda ni Bwana. Maana wanaolinda wanakesha bure. Kwa siri ya ushindi wa Daudi ilikuwa katika kumwabudu Mungu na kumcha Mungu. Alikuwa na kicho cha Mungu ndani yake. Alikuwa na moyo wa ibada. Alikuwa mtii. Alikuwa mnyenyekevu. Na pia alivumilia.
Katika mapito yote, wakati wa Mungu. Watu wengi huwa sio wavumilivu. Jambo dogo akiona limechelewa au jambo kubwa akiona limechelewa, anaanza kupublish mambo yake. Wale waliomkwamisha atawasema kwa watu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa namna hiyo kushinda vita sio rahisi. Kinachotakiwa ni kumtanguliza na kumweka Mungu mbele yako, kama ambavyo Daudi alijua. Ukisikia maneno aliyoyatumia, aliokota mawe akaweka kwenye kifuko chake cha kichungaji akiwa na kombeo. Baada ya Mfilisti kutisha kutukana jeshi la Bwana na Mungu wa Israeli, Daudi alimweka Mungu mbele yake, akasema, umelitukana jeshi la Bwana na umemtukana Mungu wa Israeli. Sasa ninakujia kwa jina la Bwana, leo kichwa chako kitachinjwa, kitakuwa chakula cha ndege. Aliporusha kombeo, kilichokwenda ni maneno yale aliyoyatumia, sio jiwe. Ni maneno aliyosema, na kupiga kwa jina la Bwana wa majeshi uliyemtukana. Pa! Jina la Bwana likaenda kupiga kisogo komwe la Mfilisti Goliati. Nataka nikwambie, jana tulitamka maneno ya kurudisha uhai vitu vilivyokufa. Na leo nakufundisha siri ya ushindi wa kitu chochote, wa vita yoyote. Daudi hakuwa mwoga, Daudi alikuwa jasiri, Daudi alivijua vita. Na ndio maana walipomvika mavazi ya kijeshi au ya vita ili apigane na Goliati, vilimshinda, akavua yale mavazi ya Sauli. Akasema, hivi sijavizoea, vinanichelewesha. Kuna vitu vinavyotuchelewesha, mazoea. Tuna nini? Tuna mazoea mengi. Walokole wengi ndio maana hawanaga pesa. Walishakuwa na mazoea na walishamzoea, wakadhani Mungu ni wa kwao, walishammiliki, wanamuona. Mungu amilikiwi na mtu yeyote wala kiumbe chochote. Ila unatakiwa usikie neno lake, ndio ulitumie neno lake na ulitumie jina lake katika kupambana na wabaya wako na maadui zako na vita vyako. Utashinda. Utafanyaje? Utashinda. Ukisha kuwa na mazoea ya Mungu wa namna gani? Maana kuna watu wakitoka kwenye madhehebu mengine wakija hapa huwa wanatuona sisi kama hatujaokoka vile. Nataka nikwambie, ulokole ule uliokuja nao hauwezi kukusaidia kushinda vita vyovyote. Utabaki unacheza mduara. Kule Tanga unaitwa mdumange. Ngoma ya mdumange wanazunguka. Sisi hatuchezi kombolela. Tukiamua kufanya vita tunafanyaga, lakini hakuna mtu anayejua tunapiganaje vita. Hayupo. Hata ninyi wakati mwingine hamjui. Kumtanguliza Mungu mbele. Kufanyaje? Na kutumia jina la Bwana katika kushinda kile kinachokushinda. Ni kutumia jina la Bwana katika kupiga wanaokupiga. Ni kutumia jina la Bwana kwa vitu ambavyo vimekuwa vigumu kutoka. Yesu amesema mkiwa na imani kidogo kama chembe ya haradali, mnaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, nao utawatii. Leo mikuyu yako, milima yako itang'oka mbele yako, kwa sababu kuna siri ya ushindi ndani yako. Kuna siri ya ushindi. Sio bunduki ulionayo, sio mikuki ulionayo, sio pinde ulizoshika, wala si nguvu ulizonazo, bali kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo tutalitumia jina la Bwana wa majeshi kushinda maadui, kushinda vita vilivyoko mbele yako. Vita yote ikiinuka safari hii, tumia jina la Bwana.
Tumia jina la nani? Unalitia jina la Bwana. Biblia inasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayelitia jina la nani? La Bwana atafanyaje? Ataokoka. Mstari wa 3. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati na Gathi wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na 20 na shubiri moja, sorry, na shubiri moja, mikono 6 na shubiri moja. Sasa sijui shubiri ni nini. Ngoja tatafuta hilo neno. 2, 3, 4, 5, 6. Sasa anafika pale. Anafika wapi? Mita 6 hapo. Sasa hebu angalia mtu huyo, unamwangaliaje? Unaambiwa kifua chake kama hivi, mikono miwili. Jitu la namna gani? Kubwa, linatisha. Ukiangalia anasikia mkuki aliyokuwa anashika, si ulikuwa na kilo ngapi? Ukipewa mkuki huo unadondoka chini. Kilo karibu 30 utabeba wewe mkono mmoja. Mahali ambako kuna matatizo ndipo palipo na fursa kwenye maisha ya mtu. Kwa mtu yeyote anayetaka kuwa mshindi ni yule ambaye hayaangalii matatizo, haoni matatizo. Sema sitaona matatizo. Wengi wakiona matatizo ukimbia, uogopa, utafuta msaada au utafuta kujitetea au kuanguka chini kujisalimisha. Daudi akatoka kwenye kambi ya Israeli akiwa mtoto mdogo mwenye kimo kidogo. Na Biblia inasema Goliati alimdharau, akasema wewe mwenye sura nyekundu mzuri mzuri. Mpaka mwanaume anaitwa mzuri mzuri, ujue ni dharau sana. Mimi unione sura yangu mbaya, usinione nina sura nzuri. Mwanaume anaitwaga mzuri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wewe unakuja na fimbo, unanijia kama mbwa. Akasema wewe ni mbwa tu. Lenyewe limeshikilia mabamba, machuma, mangao, manini. Akaenda kwa jina la Bwana. Safari hii nenda kwa jina la Bwana. Pigana kwa jina la Bwana, utapata siri ya ushindi wako. Usitumie akili yako sana, tumia kidogo. Uwe na akili uzitumie, lakini usizitegemee. Mtegemee yeye awezaye kufanya mambo makubwa yasiyowezekana. Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminie, na hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa mwanadamu anaamini yakawezekana, na kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Vita ile iliisha kwa sekunde baada ya lile tamko. Kuna vita vingi umekaa navyo miaka mingi, lakini leo vinaweza vikaisha na historia yako ikaisha. Hello? Historia yako inaweza ikaishia hapa hapa, vita ile ikaisha. Nilikuwa nazungumza na watu wengi nawaambia. Nikasema mwaka huu Hata kama mtu akikosea, usiende hata kwa nyumba kumi kumi. Kuna mwaka fulani niliwaponya watu walikuwa na mambo mengi ya kushtakiana mahakamani. Mahakamani, polisi. Nikaambia wewe jifanye kama ujui kama una matatizo. Kaa kimya. Na iliwasaidia kupunguza matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu jina la Bwana likitajwa mahali palipo na mlima, jina la Bwana likiitwa mahali palipo na tatizo, tatizo lazima liyeyuke. Ukisoma habari hii, Daudi hakuchukua muda mrefu sana kumaliza ile kesi. Narudia, vita ya Daudi na Wafilisti ilidumu kwa muda mchache, na Wafilisti wakakimbia baada ya shujaa wao kuanguka. Na leo shujaa wao ataanguka na vita itaisha. Tumia jina la Bwana kupiga kile kilichokuwa kinakutisha. Nimesema safari hii hakutakuwepo na mazomeo kwenye safari yetu. Watu wanaokaa pembeni kukuzihaki, kusema vibaya, kukuzomea kisa umefeli. Nilikuwa nasoma habari ya rais mmoja wa Marekani anaitwa Thompson Franklin. Alisema hivi, kushindwa ni hatua ya maandalizi ya kushinda. Kama haujashindwa, hujajiandaa kushindwa, hata kushinda hautajiandaa kushinda. Kwa hiyo sasa hivi anza kuona ushindi. Narudia, leo anza kuona ushindi wako uko mbele yako. Usikae kuambia watu matatizo na wale waliokukwaza mwaka jana. Fulani mimi kanikwamisha, achana navyo. Mpiganaji vita hatangazi mambo yake yaliyoshindikana. Usonga mbele katika kuliendea au kulikabili tatizo lake. Usije ukamwambia mtu fulani ndio bwana fulani, yaani mimi ningekuwa nimefanikiwa zamani, lakini fulani ndiye alinikwamisha bwana. Achana naye. Kile kisiki kilichokuangusha kigeuze kuwa darasa la kusoma. Kwa nini nilikwama? Nilijikwaa hapa. Nyanyuka, usikae pale unakiangalia kisiki, ione kama ngazi ya kupanda. Kilipokukwaa ukikipanda juu unaongezeka urefu. Hamjaelewa bado. Kilipokuangusha kile kisiki kipande juu, utaona umeongezeka urefu. Si kimekukwaza, si umeanguka, panda juu yako, umesema asante Mungu kwa sababu umeniletea jukwaa la kupanda kuona mbali. Kwenye matatizo ndipo palipo na fursa. Matatizo sio laana. Matatizo yana mwisho ukikabiliana nayo ili uyashinde. Sijui kama mnanielewa wana wa Mungu. Mimi nawafundisha vitu vikubwa, kama mngekuwa mnaelewa ninachowafundisha, msingebaki hivyo hivyo katika hali ya kujidharau. Ninyi sio watu wadogo sana. Ninyi ni watu wakubwa sana, mna uwezo wa kufanya vitu, mna ujasiri wa kufanya vitu vikubwa hapa mjini. Huu mji lazima ujue kuna watakatifu wanaosali madhabahu ya ukombozi na urejesho. Wana uwezo, wana nguvu, wana ujasiri wa kufanya. Sema usikike, usikae mahali wakakufunika. Usikubali kufunikwa. Kuna siku moja tuliwahi kuondoa mablanketi yaliyokuwa yanatufunika na mabushuti na maturubali. Funuka unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siri ya ushindi, siri ya ushindi, usiangalie tatizo. Usimwangalie Goliati kama yeye ndio kikwazo chako.
Usiangalie mume wako anayekupiga. Alafu mwalimu wewe mwenyewe, kuna watu wanapiga wake zao na wanaimba hapa madhabahuni. Huyo mtu asisimame humu, asisimame, hata kama mtachukia kwamba baba naye anasemaga. Yaani mtu anayepiga mke wake asisimame madhabahuni hapo. Na hata ikiwezekana awe anakaa kule nyuma, asikae mbele hapo. Na wanawake ishawaambia, mume wako akikupiga ombea mkono ukatike. Nyie watakatifu sana kuliko mimi, si ndio? Mimi si ndio nimemleta Mungu, si nimekuambia ombea huo mkono. Akikupiga mwambie huo mkono uvimbe. Kwani kuna shida gani? Jino kwa jino, kwani kuna shida gani? Kakupiga, kakuumiza, kakujeruhi, mwambie huo mkono uvimbe, akae ndani. Wiki nzima ya pili, mwezi. Ataanza kumwambia mke wa baba, niombee sasa na mkono upo. Naambia nenda kwa Mwemezi, ndio anajua hii ndiye aliyesema. Na akienda hospitali haponi. Watamwambia hatuoni ugonjwa. Na akija kwangu mimi hapa nampiga banzi. Basi mwe mnapigwa sawa eh? Mpigwage kama ngoma. Juzi wamepiga ngoma, nimetumia 100,000 si na ngapi hapo? 150,000 kununua ngozi tu hapo. Imebomoka kisa wanaipiga, utabomoka. Utapasuka. Usikubali mtu akugeuze kuwa. Sasa tunapofundisha siri ya ushindi, ujue hata namna ya kujilinda, namna ya kujidefend. Usirudishe maneno, usinyoshe mkono, mwambie Bwana wa majeshi akupige. Sema Roho wa Bwana na akukemee. Anasimama hapa anaimba na vimacho, unaimba huku unapiga mke wako. Hivi watu hapa si wakoje? Hivi Mungu anadhihakiwa? Baada ya kumpa mke wako akanenepa, akapendeza, akavaa vizuri, akapendeza. Kama unataka ngumi, nenda Rwanda, Kongo. Tukuombee uende jeshini wakuandike kwenye kikosi cha Umoja wa Mataifa naitwa UNESCO. Uende kule ukawe mlinzi wa amani. Humu hamna. Kanisa hili ni la watu watafutaji, abachoji, na wanaotafuta pesa. Au ninyi sio watafutaji? Hey, kuna mtu humu anakaa bure. Sasa hizo nguvu za kwenda kutafuta unazimaliza, inakuwaje? Utashinda kweli wewe vita? Na mtu wa namna hiyo hana pesa, nikwambie. Maskini yeye kazi yake ni kupigaga tu. Ukiona mtu ni maskini hana maono, yeye kazi yake kudundaga mke. Unampiga wa nini? Njoo nipige mimi. Njoo kwa baba yake anayemtia jeuri, mwambie sasa njoo tuzipange uone. Kufiatue kama makenda yajadondoka kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya ushindi kutoogopa adui. Chukia sema, Mwemezi anafundisha wake zetu jeuri. So nataka niwafundishe nini? Biblia tu yenyewe inatuambia tuwe jasiri kama simba. Sasa inakuwaje? Mimi niache kuwafundisha ujasiri? Haya basi muwe pole kama nyoka, kama ua. Kuwa mpole haimaanishi kwamba mtu akuonee. Nilijifunza kuhusu kupiga shavu la kuume na kugeuza la kushoto. Kumbe Bwana ilikuwa hivi, ukimpiga mwana wa Israeli shavu la kuume, damu zinachuruzika, mikono yote inakuwa imejeruhi, huwezi kurudisha. Maana yake ukipiga la kuume, la kushoto lina misumari. Walikuwa wanavaa miba humu kwenye mashavu yao. Kwa hiyo usingeweza kumpiga makofi mwanajeshi. Sisi hatupigwagi makofi.
Tuna vyuma na misumari, ukitupiga tu lazima uvuje damu, hautarudishia. Kwa hiyo siri ya ushindi kutokuogopa matatizo au adui. Siri ya watu walioshinda ni kujiandaa kushindwa, lakini wakati huo huo kujiandaa kushindwa ndio kujiandaa kushinda. Kwenye mapambano yoyote lazima ujue kuna kushinda na kushindwa. Kwa unajiandaa kwa vitu viwili, vyote vinakuja pamoja. Wakati unajiandaa kwamba nikishindwa natumia mbinu gani, tayari umeshajiandaa kushinda, kwa sababu unaiona mbinu ya pili ambayo itakuvusha kufika kwenye hatua ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa la Mungu, siri ya ushindi ni kuona matatizo kama fursa. Daudi hakuona tatizo, hakuona vita, aliona fursa. Maana wenzake wote walianza kuogopa, wakamwachia uwanja. Kutoka hapa akajulikana kwamba huyu ndio mpiganaji wa vita, huyu ndio aliyetusaidia kushinda. Fursa zimeongezeka kwa sababu haukuogopa mapambano, haukuogopa vita, haukuogopa matatizo, bali uliona fursa. Leo unaanza kuona tatizo lako ni nini? Tatizo lako ni fursa. Kwa mfano mtu akiumwa hapa, wangapi waliwahi kuumwa hapa? Wangapi waliwahi kuumwa? Aha. Mlipoumwa mliwaambia ndugu zenu, jamani, yani najisikia homa. Uliwahi kusema au hamsemaji? Ah, bwana msitudanganye bwana. Hauambii. Ukisema hakuna mtu anakutumia hela ya kununua vidonge. Ulikuwa nayo hiyo hela ya kununua vidonge, si umesema tatizo ulikuwa nalo? Tatizo sasa, lile tatizo linageuka kuwa fursa ya kukuletea pesa. Mimi ngoja niwaambie, siku nimegonga ng'ombe pale Busoka. Siku nimegonga ng'ombe wapi? Busoka. Gari yangu kule mbele nyanga nyanga, unagonga ling'ombe likubwa. Pale pale nikainua simu. Nilikuwa na mpangaji wangu nyumba ya Manzese. Nikamwambia niko hapa Manzese hapa Busoka. Gari yangu nimegonga ng'ombe. Nikawapigia na mafundi. Wakasema ilete hivyo hivyo ikokote. Nikafika pale Karagwesheni nikaiacha gari wakaenda nayo. Yule mpangaji akatuma 1,200,000 kwa mara moja, pa! Gari ikatengenezwa. Mwingine sasa kanunua rejeta, mwingine sasa kanunua nini. Nilikuwa nazo hizo hela. Tatizo linapotokea ndipo fursa inapofaa. Ah bwana mwe mnaelewaga. Matatizo hayawezi kukumeza, yanatengeneza njia nyingine ya kukupa masuluhisho. Yes. Kwa mfano hapo ukiwamba, una nyumba, una kabiashara, unaenda benki, unawaambia jamani, kabiashara kangu haka kamedoda, hati ya kiwanja changu hiki hapa. Hawajakupa milioni 5 ambazo hukuwa nazo. Tatizo linapoinuka ndipo na akili inapofanya ka. Ndio maana anasema upatwapo na mambo mabaya, kaa chini ufikiri. Watu wengi hawapendi kujiriski, kujitoa muhanga kwa ajili ya jambo fulani. Anaogopa tu. Sasa mimi nikitoa nyumba, hey, itaenda. Tayari umesha feli, umeshashindwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa nawatania wanangu. Nikamwambia hii nyumba kwa sababu imechakaa, mimi hapa nipauze nipate milioni 500. Hey, watoto wale, baba, sasa tutaenda wapi? Hey. Ningekuwa mimi, niko peke yangu, milioni 500 ka nakuja hapa nanunua mjini hapa. Unanunua maviwanja hata 10, mia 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 au hamsini hamsini. Utalinganisha na kanyumba kamoja kada. Halo, unajitungua. Sasa wengi wanaogopa, anasema sasa hizo hela zinaweza zikapotea. Ni maneno tu ya woga.
Hutakiwi kuona tatizo, unatakiwa uone majibu. Kwenye matatizo ndio kuna majibu. Ni hamjui bwana. Mimi ninajitunguaga. Na nafanyaje? Najitungua. Wewe unafikiri kuja kununua shimo hapa sikujitungua? Leo tuko shimoni. Sina nyinyi mnakaa hapa mnafurahi. Si mnafurahi kabisa? Kwa sababu hatukuona tatizo, hatukuona shimo, tuliona fursa. Leo tunaangalia magari hapo, barabara ya lami hiyo hapo, na ukimwelekeza mtu aanze kutafuta uchochoroni anatukuta hapa. Fursa, kamata fursa kwenye tatizo lako. Watu wengi wanaona matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hakumuona Goliati. Daudi hakuona vita. Daudi hakuona mikuki ile na mabamba na ngao na nini na vitu vya kutisha. Udogo wake hakuuangalia. Wewe mara nyingi unajiangalia, hujasoma, huna kazi, huna elimu, huna pesa, huna nani, huna mjomba. Achana navyo. Lione jina la Bwana likiwa mbele yako likutangulie. Kijana mmoja hapa aliniambia, kwa mara ya kwanza aliingia kwenye jengo hili. Maana yeye alikuja wakati tumeshaanza ujenzi. Aliletwa na mke wake. Aliniambia hivi, unajua baba, nilikaa hapo nikatathmini, nikaangalia hili jengo ulikuwa na kiasi gani. Alafu nikaanza kuja pale, nikaanza kuwa natoa sadaka. Nikiangalia sadaka zenyewe ni milioni 1. Hivi kwa muda mfupi uliwezaje kukusanya pesa zote hizi? Akasema siri za Bwana zina wamcha. Siri za Bwana zina wa. Kuna siri ya ushindi, lakini lazima Mungu akupe hiyo siri. Ujue kushinda vita yoyote iliyoko mbele yako. Usipaniki kwa sababu ya matatizo ulionayo. Usiwe mwepesi wa jambo lolote utakalolisikia likakuyumbisha. Simama imara. Simama imara. Mbele yako kuna nafasi kubwa ya upenyo wako, ya mafanikio yako. Nataka niwaone mwaka 2040 nikiwa bado nina macho naona. Mkiwa mmeshabadilika, hamko tena hivi. Maana hapa tuna miaka 14 iko mbele yetu. Miaka 14 nitakuwa na miaka 32. Nitakuwa na miaka 32. Hamtaki eti. 18 ongeza 14 na miaka mingapi? 30 na ngapi? 32. Hapa sichezi dansi kabisa, nikarukaruka kabisa. Takuwa bado nina, ila sasa humu mashavu yatakuwa yameshaanza ku Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, siri ya ushindi zina wamchao. Siri za Bwana zina wamchao. Siri za ushindi zina wamchao. Ninaamini kabisa kama utamcha Mungu kama alivyomcha Daudi, hakuna kiumbe yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Wacha akukwamishe, mpe muda. Daudi alimpa fursa, alimpa muda Goliati. Likatukana we, likasema maneno yake, yalipoisha akaja kumaliza kazi. Maneno machache. Uwe na maneno machache wakati unapo confront au unapopambana na adui yako. Maneno yako na kujia kwa jina la Bwana na kupiga kwa jina la Bwana uliyemtukana.
Kazi ikaisha. Na wewe kazi yako itaisha leo.